Ikiwa ni kifo cha mwanamitandao maarufu Lemutuz, watu maarufu wengi sana wamejitokeza kuposti na kuandika ujumbe mzito kuhusiana na yeye, kukumbuka ni kitu gani ambacho amekifanya, ni kinamna gani ambavyo wameweza kuishi. Sasa huyu ni Hamisi Kigwangalla, ni waziri wa utalii hapa Tanzania. Ni waziri ambaye anafanya vizuri kabisa. Sasa amekuja kuandika hapa na kuposti picha ambayo ameambatanisha picha ya Lemutuz pamoja na Membe. Hawa wote wamefariki ikiwa ni siku mbili tu ambazo zimepita tokea Membe alikuwa waziri mstaafu wa hapa Tanzania kufariki, lakini pia Lemutuz ambaye amefariki siku ya leo. Amekuja kuandika ujumbe hapa na amesema kwamba da inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni ngumu kuamini kuwa ndugu yangu Lemutuz Superbrand ametutoka siku mbili zilizopita. Aliandika tanzia kwa msiba wa kaka yetu Bernard Membe. Kwa hakika siku zetu za kuishi hapa duniani ni chache sana na hakuna ajuae siku wala saa ya kuondoka. Pumzika kwa amani William, mtu mwenye roho yake uliopenda na kufurahia kila sekunde ya maisha yako. Nilikufahamu kupitia mzee wetu Mzee Malecela ulipotoka majukumu kuja kuwania ubunge wa Afrika Mashariki, na toka hapo tumesaidiana mambo mengi sana kwa kila hali na nitakumisi sana bro. Na ameambatanisha picha na Lemutuz na ametotoka siku ya leo. Lakini superstar mwingine ambaye amekuja kumposti na kuandika ujumbe mzito na anaonyesha kwamba limemfika kweli kweli ni Diva the Boss ambaye ni mtangazaji kutoka Wasafi TV ambaye anatangaza kipindi cha Malavidavi. Alianza kuposti hii picha ya kwanza kabisa ambayo ikimwonyesha Lemutuz akiwa anakula hapa na amesindikiza na ujumbe mzito sana. Ameandika kwamba Mungu wangu, my friend, jamani, RIP Lemutuz. I am very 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 sad jamani. He was my friend, Mungu wangu. Inasemekana chanzo cha kifo chake changamoto ya kifua, na sababu tayari alikuwa na matatizo ya moyo ya muda mrefu. Hii ndiyo iliyopelekea kufa kwake baada ya kuzidiwa ghafla jana usiku wa manane. Mwenyezi Mungu akuweke mahala pema Lemutuz. Mungu wangu, ulikuwa rafiki na mtu mwema sana, ulikuwa mzee wa fakti sana, ulikuwa rafiki bora uliyejali marafiki zako wote. Pumzika kwa amani. Lakini pia alikuja kuposti picha nyingine hapa. Diva anaonyesha kwamba ameshikwa zaidi hapa. Alikuwa na Petimani wa Kuache, alikuwa na Oscar penyewe pamoja na Lemutuz. Hapa inaonyesha kwamba wapo sehemu fulani hivi ambao alienda kutalii na vitu kama hivyo. Ameandika tena kwamba my friend, jamani, Lemutuz umeondoka, simu zako, message zako, kila ulipoumwa nilijitahidi kukuona, kuja kuona, such a friend, da, nimeumia, moyo unauma sana. Yakiwa ni masaa mawili tu ambayo ameposti toka taarifa ambazo zimetokea cha kifo cha Lemutuz. Diva ameonyeshwa kuguswa sana na kitu hiki ambacho kimetokea. Lakini star mwingine ambaye amekuja kuposti ni Steve Nyerere, na yeye ambaye alikuwa ni mtu wake wa karibu. Lakini tunatambua kwamba Steve Nyerere ni mtu ambaye amekuwa wa kujitoa katika matukio kama haya. Amekuja kuposti picha ambayo inafanana na picha ambayo ameposti Diva the Boss na kuandika kwamba daima nitakukumbuka wewe, kwangu haukuwa rafiki yangu, umekuwa kaka, tangulia kaka, Mungu atabaki kuwa Mungu, RIP. Ni kitu ambacho watu wengi sana kimewashangaza, ni kitu ambacho labda kimetokea ghafla, labda yani ni swala ambalo limewashangaza watu wengi, kitu ambacho kimetokea ukizingatia ujumbe ambao aliweza kuandika Lemutuz mwenyewe, kupitia kifo cha Bernard Membe. Of course siku ya leo tutakuja kumuona amefariki yeye. Unajua ni vitu ambavyo vinashangaza kwa kweli, ni vitu ambavyo vinateka hisia za watu wengi sana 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 sana. So Lemutuz katotoka siku ya leo, na pia media yake imetoa taarifa Kama ulivyoweza kujuzwa hapo, media yake pia iliweza kutoa taarifa kwamba LEMUTUZ kafariki na vitu kama hivyo. So ni vitu ambavyo vimeweza kuteka hisia za watu wengi sana. Lakini pia Diamond Platnumz ameposti leo kupitia Insta story yake. Ukienda utakutana na posti ambayo ameiandika. Ameposti kuwa LEMUTUZ ni mtu ambaye alikuwa karibu yake na vitu kama hivyo. So ni vitu ambavyo vimewachanganya watu wengi sana. Ni sio jambo la kawaida ni kumpoteza mtu ambaye alikuwa na ushauri, mtu ambaye alikuwa anawa-inspire vijana wengi, alikuwa mtu wa facts kama Diva the Boss alivyoweza kuongea hapa kwamba amekuwa ni mtu wa facts sana, alikuwa mshikaji wake na vitu kama hivyo. So ametoka ghafla tu yani. Sasa hiki chanzo ambacho amekuja kukiweka Diva hapa ni amesema kwamba inasemekana ilikuwa ni changamoto ya kifua, lakini kupitia familia yake bado taarifa rasmi ni kutoka kwa madaktari haijatoka, na ikitoka basi tutaweza kujuza hapa ni kitu gani ambacho kilisababisha kifo au kimesababisha kifo cha LEMUTUZ. Lakini naomba tu utambue kwamba alikuwa ana matatizo ya moyo. Sasa kwa taarifa ambayo amesema Diva hapa kwamba inasemekana changamoto ya kifua ndio imepelekea iko kifo chake, kwa sababu kifua na moyo ni vitu vile ambavyo vikitokea basi inakuwa hali ambayo inatokea hapo inakuwa sio nzuri kabisa. Sasa watu wengi sana wameonyeshwa kuguswa na hiki kifo cha LEMUTUZ. Watu wengi sana wameandika kupitia peji tofauti tofauti, watu maarufu wakionyesha ni namna gani LEMUTUZ alikuwa mtu wao wa nguvu kabisa. Endelea kusalia hapa kwa taarifa nyingi ambazo zinahusu kifo cha LEMUTUZ. Kuna taarifa za kifo kimesababishwa na kitu gani, labda ni changamoto ya kifua ambacho taarifa ambayo inasemekana au na vitu vingi ambavyo vinaendelea. Endelea kusalia hapa, tutakujuza zaidi. Subscribe kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, chao chao.